الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم نورا والجهل ظلمة، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. طيب، أعزائي الطلاب، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز الاجتماع الموجودة في حي كيدوتي زنجبار. فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة العربية. كما قلنا أياما السابقة، ولا تزال أن تتذكر الكلمة لعمر بن الخطاب: تعلموا العربية فإنها من دينكم. إذن فعلى المسلم أن يتعلمها كي يفهم كلام الله ورسوله، وكذلك أن يستطيع أن يتحدث بها أينما كان في المكان أو في العالم. لا أريد أن أطيل الكلام إلا أن ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم، وكما هي العادة أولا نكرر معه ثم نعود ثانيا للشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لسان العربية،
لسان العربية،
مقاطع الكلام، مقاطع الكلام، حل المشكلة، حل المشكلة،
مقاطع الكلام، مقاطع الكلام، حل المشكلة، حل المشكلة،
تعال قليلا،
تعال قليلا،
تعال قليلا، أرني ما عندك،
تعال قليلا، أرني ما عندك،
أرني ما عندك،
أرني ما عندك.
نستأجر الحافلة،
نستأجر الحافلة، نستأجر الحافلة.
نستأجر الحافلة، أهذا هو،
أهذا هو، أهذا هو.
أهذا هو، أين الممسح؟ أهذا هو،
أهذا هو.
دورة الحاسوب،
دورة الحاسوب، دورة الحاسوب، موهبة، موهبة.
دورة الحاسوب، موهبة، موهبة، أريد الانصراف، أريد الانصراف، دعني أرى، دعني أرى.
أريد الانصراف، أريد الانصراف. دعني أرى، دعني أرى.
اكتشاف، اكتشاف، طيب، بعد أن قررنا مع الآن إن شاء الله ندخل في شرحنا كالتالي.
اكتشاف، اكتشاف.
لكن سابقا قلت وأعود أن أقول أننا نوينا وعزمنا أن نتعلم اللغة العربية من حيث لا نترك صغيرة ولا كبيرة إلا درسناه. ونتعلم اللغة العربية بأهداف كثيرة، منها فهم القرآن الكريم وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، والتكلم اللغة العربية أيضا، بمعنى أن يستطيع كل منا على التكلم بها أينما كان في العالم. هذا هو أكبر هدفنا. إذن فعليك بالجد والاجتهاد في مراجعة الكلمات المختلفة كي يرتفع مستواك من السفلى إلى العليا. مفهوم؟
نعم.
طيب، كلكم لسان العربية،
لسان العربية، لغة ya Kiarabu، مقاطع الكلام، Vipande vya maneno.
لغة ya Kiarabu, مقاطع الكلام، vipande vya maneno. Kwa hiyo bado alyawma zilna bado tupo katika mukataati alkalami mbalimbali ambazo tutakuwa tuna mukataati alkalami kama 10 hivi, ambazo ndani yake insha Allah sanastafidu minha, tutapata faida nazo. Kullukum halul mushkila,
Halul mushkila.
Faindama naqul, tunaposema halul mushkila, maana yake ni kutatua tatizo. Mushkilatun kwa Kiarabu ni tatizo, ikiwa wingi mashakilu, matatizo. Tayari hapo unaweza mtu anaweza kusema mai mashakilu kathira, na matatizo mengi kweli kweli. Tufahamiana hapa. Halu na hii halu iko mbili, nataka na fi'lu halla. Halla ya hillu au ya hullu, anatatua. Tayari hapo hulla amri yake, hulla tatua. Tufahamiana hapo. Kwa hiyo masdari ni halla, utatuzi.
Tayari hapa ndio solve wanaita wenyewe kutatua tatizo, kwa halu almushkila. Tayari hapo mfano unaweza kusema wallahi nahnu bihajatin ila hali hadhihi almushkilati allati ma'ana au ay tuwajihuna. Unaweza ukasema mfano mwambia mtu wallahi hunaka bihaja, wallahi kuna haja ila hali mushkilati allati tuwajihuna, kutatua tatizo ambalo linatukumba. Tuwajihuna linatuelekea sisi, kwa maana linatukwanza, linatukumba. Tuwajihuna, tawajaha. Tayari hapo. Tayib, kwa hiyo halu almushkila taani inamaanisha kutatua tatizo, kama mushkilati au mashakil, zote ni jamu zake. Tayib, kullukum taala qalilan.
تعال قليلا.
Naam, anta bihajati ila shakhsi ma, una shida kwa mtu fulani, mumkin marra bik, kapita kwako pale ulipo, pengine amamaka ya fulani, afwan fulani, afwan au ma'dhiratan, samahani, ma'dhira, samahani. Taala qalilan, njoo kidogo. Tayari hapo. Taala qalila, kuna ile taala ile tofauti na hiye maneno mawili, kuna ile taala ametukuka, hii sio tunaikusudia. Tayari hapo. Kwa tunakusema sisi taala njoo, taala njoo. Kama mwanamke taali ya Maryam, taali huna, Maryam njoo hapa. Tayari. Kama wawili taala, kama wengi wanaume taalau, kama kule kwenye katika suratu Almunafiqin, wa idha qila lahum taalau, wakiambiwa wale wanafiki njoni, ili mtume Allah kutakeni msamaha, basi la wao ruhusa kugeuza vichwa vyao tahashu wa taala, kuliko kwenye jamu wingi. Kwa hiyo ina maana hapo ukimwita mtu taala kwa Kiarabu kama mwanamume, taala huna, afwan, taala huna, njoo hapa. Tayari. Taali unasema kama ni mwanamke, taali huna sari'a, njoo hapa haraka. Taali huna sari'a, njoo haraka. Sari'atan, au hata kama itakuwa ni sari'a. Mafhum? Tayib, kullukum arini ma indak.
أرني ما عندك.
Naam. Arini, ma maana arini? Naam, inatokana fi'lu ara, maana kuna raa thulathi harfu tatu na kuna ara rubai harfu nne. Ara tayari hapo. Kwa hiyo arini nionyeshe ma indaka, ulicho nacho, au marini ma indak, nionyeshe cha kwako ulichokuwa nacho wewe. Kwa mfano kila mtu anaulizwa, wewe nionyeshe chako. Arini ma indak, anta arini ma indak, wewe nionyeshe chako. Sawa. Ana ma indi shay, sina kitu tayari hapo. Tayib. Kwa hiyo arini ma indak, arini, aruni ule wingi, aruni madha khalaqa alladhina, nionyesheni tayari hapo. Aruni baita fulani, hebu nionyesheni jamani nyumba fulani. Sawa hapo. Arini baita, nionyeshe nyumba yako. Arini kitabaka, nionyeshe kitabu chako. Arini qalamak, tayari. Wallahi nasitu hulia, leo nimesahau pengine kalamu, si ndio? Kwa kullukum nastajiru alhafilata.
نستأجر الحافلة.
Nastajiru
Maana filu hiyo ni filu mudhari, nastajiru kwa nahnu, nahnu nastajiru, asili istajara. Istajara amekodi. Istajara amekodi. Yastajiru anafanya nini? Anakodi. Istajir kodi, istijaru kufanya nini? Kodi. Maswali ya kodi, hata kama leo swali amekodi gari, pengine hunaka haflatul al-ursi, kuna hafla ya harusi, kwa hiyo mmekodi gari. Hawataki kodi kama muembe, kukodi nyumba, maswali ya kodi yale yanaitwa istajara. Tufahamiana hapo. Kwa hiyo ukisema kwamba nastajiru alhafila, tunakodi basi. Tayari hapo. Nahnu nastajiru alhafilata laisa shahinata, sisi tunakodi basi, sio forward au vigari vya mizigo. Laisa shahina, shahina ni gari yote inayobeba mazigo. Forward magari yale makubwa yanaitwa laisa shahina. Tayari hapo. Shahina. Tayari hapo. طيب نستأجر الحافلة. Kullukum ahadha huwa,
أهذا هو؟
ndo huyu. Mfano mtu umemkuta, kuna mtu bwana yuko hivi na hivi, sasa umemkuta unauliza ahadha huwa, ndo huyu au ndo hiki. Kama kitu itakuwa ndo hiki chenye sifa ya kiume. Ahadha huwa, ahadha huwa qalamuk, Hii ndo kalamu yako? La, laisa qalami. Naam, hadha qalami. Tafahamiana hapo eh? Na kama itakuwa ni kitu cha kike, ahadhihi hiya ummuk, huyu ndo mama yako. Ahadhihi hiya, ahadhihi hii ndo huyu. Naam, hadhihi. Tayari hapo eh? Tayib, kullukum dawratul hasub.
دورة الحاسوب.
Kozi ya kompyuta, hasub. Dauratu kwa Kiarabu kozi. Watu wale wanasomea kozi mbalimbali, wengine wanasomea kozi za mapishi, za maswali ya umeme, mara nyingi katika vyuo vya amali vile vya pengine kwa tunaweza kusema kwamba dauratu al-lughati al-injilizia, kozi ndo English course, lugha Kiingereza. Ukisema dauratu unaweza kusema iltahaqtu, nilijiunga mimi bidaurati lughati al-arabia na English, yani lugha Arabic kozi tayari hapo, kozi ya lugha ya Kiarabu. Mara nyingi kozi ni kitu ambacho kinasoma aidha kwa miezi maalum au kipindi maalum cha muda. Hapo wanasema pengine kozi za mapishi, pengine kozi za umeme, wanasema tofauti tofauti za maswali ya zakhrafa, kupamba tayari na maswali mengine mengineyo. Tayib, kwa neno dauratu alhasub, lakini neno hili dauratu lina maana mchango. Unaweza kusema wallahi hadha alkitabu lahu dauratun adhima, hichi kitabu kina mchango mkubwa kabisa. Tafahamiana ile neno hili dauratu, fahamiana hapo eh?
نعم.
Tayib, kullukum mauhibatun.
موهبة.
Mauhiba ni kipaji alichojaliwa mtu. Mauhiba vipo vingi, mawahibu vipaji. Mauhibatu linatokana na fi'il wahaba. Wahaba amegaia. Mungu mara nyingi kitu hichi cha kutunukiwa Mungu akikujalia wahaba, yahabu liman yashau, tayari hapo wahaba yahabu, tayari hapo mauhibatun kipaji, vikiwa vingi vipaji tayari hapo tunaweza tukasema mawahib. Kwa unaweza ukatunga sentensi ukasema fulan lahu mauhibatun jamila fi an-nashaid, fulani ana kipaji kizuri katika nashidi, pengine kitu kama hicho, tufahamiana. Au lahu mauhibatun jayidatun fi ar-riyadat, ar-riyadiyat, ar-riyadiyat, ana kipaji kizuri katika somo la hesabu, ar-riyadiyat, ar-riyadiyat ndio wenyewe Arabu wanavyoliita, si kila wakati wanaita hisabu, madatu riyadiyat. Somo unajua riadha tu mazoezi, kwa sababu somo linahitaji mazoezi sana ya kufanya. Tayari hapo. Tayib, kullukum uridu al-insiraf.
أريد الانصراف.
Ma maana al-insiraf? Li'annahu masdar min fi'l yash, ni masdar ya kitendo gani?
انصرف.
Insarafa. Insarafa mudhari yake yansarifu, amri yake insarafa yansarifu ndo mudhari, amri yake insarif, masdar insiraf, kuondoka.
ينصرف.
Hizi filu ziko kama tatu, kuna intalaqa pia ameondoka tayari hapo, na zote bahati nzuri ziko uzani wa infaala katika sarf, intalaka, intaqala, zote ziko intaqala, ameondoka. Filu hizi hadhihi al-af'alu thalatha, hizi filu hizi hapa tatu, kulluha bimaana au binafsi al-maana, zote kwa maana hiyo hiyo, binafsi al-maana, kwa maana hiyo hiyo, maana moja. Kwa insarafa, intalaqa, intaqala, na zitakaposarifika ni msarifiko mmoja. Sasa tuko kwenye mzani wa infaala yanfailu, infail, infial, intalaqa yantaliqu, intaliq, intilaq, intaqala yantaqilu, intaqil, intiqal, kuondoka. Nataka uridu lintiqala, nataka kuondoka, uridu intilaq, uridu insiraf. Tayib, ila almadina, pengine kuelekea mjini. Kullukum da'ni ara,
دعني أرى.
da'ni ara, acha nione kwanza. Da'ni hii da'ni, da'ni, da'na, acha sisi, inategemea. Da'na an nadhhab ila almasjid awwala, kwanza acha tuende msikitini. Thumma baada sa nuqarriru, kisha baadaye tutakuja kuamua. Kwa hiyo da'ni ara, da'ni andhur, da'ni ufakiru kalila, hebu niache nifikiri kidogo kwanza. Tafahamiana hapo eh? Kullukum iktishafun.
اكتشاف.
Iktishafu masdar min fi'li iktashafa, si ndio?
Uzani wa iftaala huo bila shaka, yaftailu iftailu. Kwa fi'lu asili ni iktashafa. Maana iktashafa, iktashafa amegundua jambo, yani amelijua jambo ambalo pengine siku hajaligundua hivi, kugundua jambo kama ndo ile, ndo maana tunasema iktishafu binar, kuvumbuliwa moto. Moto ulikuwepo la binadamu kwa hajajaliwa uelewa huu, mpaka kuna siku akafahamu, kumbe uko hivi, kuvumbuliwa moto, iktishafu binar tunaita. Ni iktashafa asili ni kugundua jambo ambalo pengine ayama kunta tabhathu anhu, pengine siku ukilitafuta, lamma iktashafta, ulipogundua annahu kana kadha au yakunu kadha au kadha, kwamba linakuwa hivyo. So iktashafa, amegundua jambo, amejua, lakini kuligundua jambo la kwa pengine halijui kabla hapo. Iktashafa mudhari yake yaktashifu, anagundua. Iktashif, iktishafu, ndio hapo masdari kugundua. Tayari hapo. Tayeb, kwa hiyo tulikuwa takriban tuna mufradati maqati kalami 10. Faala sabili alfaid, kwa njia ya faida tu turejee tu kwamba halu almushkila tumesema manake ni kutatua tatizo, lakini kadhalika kwa mfano unaweza kusema maana qadhiya nuridu ila halliha. Maana qadhiya, tuna kesi hapa. Qadhiya ndo kesi kwa Kiarabu, sijiuza kesi inaitwa vipi? Kumwambia mtu ya fulani taal huna, njoo hapa, maaka qadhiyatun, una kesi. Fahamu na qadhiya. Watu Waswahili tunalitumia kuna kadhia hii, neno la Kiarabu qadhiya. Tayari hapo nuridu an ila alhal au nuridu halla biha, tunataka kuitatua. Tayib, kadhalika taala qalila, njoo kidogo. Kama mwanamke unasema taali, njoo kama wa kike, amri ya kike, na kama wawili taala ya wanaume na wanawake, na kwa wanaume wengi taalau qalila. Tayib, arini ma indaka, nionyeshe ulicho nacho. Tayari hapo. Kadhalika nastajiru alhafila, tunakodi basi. Nastajiru albaita, tunakodi nyumba. Istajartu alhanuta, nimekodi duka. Tayari hapo. Au unaweza kusema hata unaweza kusema askunu fi baiti almustajara, naishi kwenye nyumba ya kukodi. Tayib, kullukum ahadha huwa, ndo huyu. Tayari hapo kama ni mtu. Ahadha huwa, unaweza mbele inategemea nataka sema vipi. Ahadha huwa abuk, huyu ndo baba yako? La. Kama ndio ahadha huwa qalamu, hii ndo kalamu yako, inategemea tu. Cha msingi ni kitu chenye asili ya kiume. Kwa hiyo ahadha. Ikiwa kitu cha kike ahadhihi hiya, itafuata na hiyo tayari. Ahadhihi hiya ukhtuk, huyu ndo dada yako. Ahadhihi hiya ukhtuk, ahadhihi hiya ukhtuk. Tayib. Kadhalika tukaona kwamba kuna neno dauratu alhasubi, kozi ya kompyuta. Sasa dauratu lugha injilizia, dauratu lugha sinia, kozi ya lugha ya Kichina hakadha. Mauhiba, tuna dauratu tibaha, kozi ya mapishi, yani alladhina yatakhassasuna fi at-taallumi hawla umuri at-tibakhia. Tayib, mauhiba kipaji, vikiwa vingi mawahibu vipaji. Kadhalika uridu linsiraf, nataka kuondoka. Pengine hala, unaambia mtu uridu linsiraf hala, nataka niondoke haraka sasa hivi. Hala inakuwa zaidi ya alana, yani inakuwa yani sasa hivi hala. Tayib, tayari hapo. Da'ni ara, acha nione. Iktishaf ni kugundua jambo. Tayari hapo. Wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakum muntaha shukri, so ni kushukuruni sana li husni taawunikum ma'i, kwa mashirikiano yenu mazuri pamoja na mimi, wa husni istimaikum mundu alif darsi ila ya'i, tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wake. Bal nabuthu jazila shukri, bali tunatoa shukrani kubwa kabisa lijamii almustamiina walmutabiina lihadhihi alqanat aina ma kanu fil alam, kwa wafuatiliaji na wasikilizaji wote wa channel hii popote walipokuwa ulimwenguni, sharqan wa gharba, wakiwa mashariki au magharibi, shamalan au januba, wakiwa kaskazi au kusini, wa hata lau kanu fi baadhi muhafadhati Tanzania, na hata kama watakuwa baadhi ya mikoa Tanzania. Akhiran natamanna lahum wa lakum hayatan saida, ilman nafi'a wa shifaa min kulli da.
Wadumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqai fi darsi al-muqbil bi mashi'ati llahi ta'ala.